Mwimbaji wa nchini Kenya Willy Paul amemfungulia kesi producer wa nchini Kenya ambaye asili yake ni Ugiriki na Burundi, anaitwa Irakoze Technologos au Ilogos kama ambavyo jina lake zaidi inajulikana. Huyu ni producer ambaye alianza kutengeneza ngoma ya sasa ya Willy Paul itwayo COLLABO, ambayo video yake ameiondoa huyu Ilogos kwenye YouTube. Yani ame file corporate claim na hiyo video ikaondolewa kwa kupata strike katika akaunti ya YouTube ya Willy Paul baada ya Ilogos kuwa amelalamika. Na madai yake ni kwamba Willy Paul hajamalizia pesa yake ambayo ni kwa shilingi ya Tanzania ni takriban milioni 3,780,000. Hizi ndo fedha ambazo Ilogos anadai kwamba Willy Paul alitakiwa amlipe. Sasa kutokana na hicho ni kwamba ameiondoa video hiyo kupitia YouTube. Sasa haya maelezo haya ameyatoa Willy Paul mwenyewe. Kwanza alianza kwa kuweka kitisho hiki kupitia Insta story na akawa ame screenshot na kuiweka pia kwenye feed ya kawaida. Akasema, "Dear Lord, forgive me for what I'm about to do to someone. I'm about to F up their life." Kama Mwenyezi Mungu nisamehe kwa kile ninachokwenda kumfanyia mtu fulani, naenda kuharibu maisha yake. You cannot come to my country and act like you own shit. Kwamba huwezi kuja katika nchi yangu na kujifanya kama unamiliki vitu. First, you will have to explain to the government how you got your papers, work permit, residential documents, and also explain to KRA why you have been making millions and not paying the taxes. Hapa anasema kwamba kwanza inabidi ujieleze kwa serikali ni namna gani ambavyo umepata vibali mbalimbali, na vile vile kueleza kwa hii ni mamlaka ya mapato ya Kenya KRA kwamba umekuwa ukitengeneza mamilioni ya fedha bila kulipa ushuru. Your career ended the moment you messed with me, kwamba kazi yako ama career yako imekufa pindi tu ulipo jichanganya kwangu ama uliponikosea. You pulled down my song COLLABO and lied to people that I owe you money simply because I told you that I was no longer interested in your tracks. Anasema hapa umeiondoa ngoma yangu COLLABO na kuwadanganya watu kwamba unanidai fedha, sababu tu nilikwambia kwamba sivutiwi tena kufanya kazi ama sivutiwi tena na track na ngoma zako. Sasa watu wengi wakawa hawajaelewa hapa. Amekuja sasa kuchukua uamuzi, ameweka hii ni imeandikwa Central Police Station, Reportee Wilson, nature of complaint, yani analalamika nini? Akaandika ni threats, malicious publication, kwamba ni vitisho na chapisho la makusudi. Sasa si anamaanisha nini hapo? Chapisho lipi hilo? Tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2020, yani Jumatatu hii. Na hiyo ndio karatasi aliyoishare kwenye Instagram. Alafu akawa ameandika maelezo akisema, let us do it the right way, acha tufanye kwa njia sahihi ama kwa njia inayotakiwa. Sitafanya vitu na kifua, but this has to stop. So this guy put a strike on my new song COLLABO, claiming that kuna deni ya 18K, kwamba huyu mtu ameweka strike, yani ameiondoa hiyo video ya COLLABO kwa kudai kwamba anamdai 180,000, ambayo nimekuambia ni zaidi ya milioni 3,700,000. It costs nothing to be nice to people. The truth is this guy got upset, mad, angry, very, just because we added Teddy B producer to the track. Anachokisema ni kwamba ukweli ni kwamba huyu jamaa alikasirika sana kwa sababu tu nilimuongeza Teddy B producer kwenye track. Teddy B added some ideas, mixed and mastered the track. Kwamba Teddy B huyu producer aliongeza mawazo, akaimix na vile vile kuifanyia mastering. Jamaa akadai hataki kushare after song imekuwa released. Asked me to take it down, I said no. Kwa hiyo akawa amemwambia aiondoe hiyo ngoma ambayo Teddy B pia ameshiriki, ambapo yeye alianza nayo huyo producer Ilogos. Hiyo ndio time he took it down. YouTube should at least have a way of investigating such claims before they take action. Hii nishasema sana kwamba mtu akifile kuna kuwaga na hizo complaints kwamba hawafuatilii sana. Kwa hiyo anasema ndio hapo jamaa akaamua kufile ile strike ikawa imeondolewa. Anaendelea kwa kusema kwamba so we told the guy to keep his track and that we would make our own track fresh from scratch, na bado hataki. He says he owns the rights to my vocals. Sasa anasema baada ya hapo akamwambia okay, sawa, kama ndo hivyo, kaa na huo wimbo, sisi tutatengeneza ngoma yetu wenyewe kuanzia mwanzo, yani hiyo COLLABO, kwa sababu yeye ndo alianza nayo. Hapa amekataa kwa hiyo Ilogos na kudai kwamba ana Miliki haki za sauti alizoingiza. Vocals that I recorded myself. Hata kama ni wewe unaweza vumilia mtu akichezea kazi yako, ameuliza hapo. Let the law handle this. COLLABO is my song, my idea, and so lazima itoke. Kwa hiyo hapa anaeleza kuhusiana na kwamba sheria ndio ambayo itachukua mkondo wake na anaiachia sheria, ndio maana ameenda polisi kushtaki kwa hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Ilogos yeye anataka alipwe fedha yake, pamoja na kwamba Willy Paul ni kama kashakubali kwamba sawa, wewe si umekwisha iondoa, sawa, basi mimi na rekodi upya. Lakini bado huyu producer anadai kwamba anatakiwa alipwe, ama kwa sababu yeye anamiliki haki za sauti alizoingiza kwenye studio yake. Kwa hiyo sasa ndo iko hivi kwamba Willy Paul ameamua kwenda kumshtaki polisi kwa kosa hili ambalo anasema ni threats and malicious publication. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho polisi wataamua kuhusiana na hiki. Yeye Ilogos anadai haki yake pia kwamba huu ni wimbo alioshiriki kutengeneza na Willy Paul akawa ameongeza producer mwingine na kama vile wakawa kama wamemsahau fulani. Well, ndo mambo ya copyrights hayo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.